Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mimi jana jioni kwenye muda wa saa 10 nilienda kulima na watoto wangu wote wakubwa, nikamwacha yule mtoto wa nikawacha watoto wadogo wadogo hapo nyumbani. Baada ya kutoka shambani kulima, wakaja wakawapitia wale wakubwa wakubwa wakaenda kuoga. Kuna katimbwi hapo karibu nyumbani hapo kwenye mihogo pale. Akaja mtu mmoja ananikimbia na anapiga mayowe kwamba mtoto wako huko ameliwa na fisi, amekamatwa na fisi wakiwa wanaoga. Sasa nikaja nakimbia nikakuta watu wengi tu wanapiga makelele wanasema huku huku huku. Basi tukaanza kuongozana kukimbizana nao mpaka kwenda kwenye mlima ambako ilikuwa inaelekea mlima wa Nyamatara. Tukawa tunaenda tunaona damu imechuruzika inaenda mpaka mlimani, tukafuatilia zile nyayo zake mpaka ikafika ikaingia msituni. Mule msituni kufika, tukaanza kutafuta, kuna mapango humo, lakini hatukufanikiwa kuona hata kitu chochote. Wanatusumbua tu kwa mifugo, lakini kwa watu ndo tukio la kwanza hapa Mwangika kijiji hiki hatujawahi kuona. Wanatusumbua tu kwa mifugo, unasikia mahala fulani wanakamata, lakini kwa binadamu hatujawahi kuona. Ndo mara ya kwanza kuona hiki kijiji. Yaani serikali tunaiomba itupatie msaada wa kuweza kudhibiti hao wadudu wakali ambao wanatusumbua vijijini hapa, kwa sababu sasa hivi wameshatapakaa sana hao fisi.
Tukaambiwa kwamba mtoto amechukuliwa na fisi. Kwa hiyo tukakusanyika na kuanza kuweza kufuatilia namna fisi walivyokuwa wamekuja pale kuweza kumchukua yule mtoto. Na tulipofika kwenye eneo kwenye milima milima tulikutana na damu. Tukutana na ile damu, tukaendelea kufuatilia nyayo za zile fisi. Mbele kidogo tukakutana na kipande cha ubongo pamoja na ubongo, lakini pia tuliweza kukutana na damu pia zikiwepo pale. Kwa hiyo tuliendelea na zoezi hilo hiyo usiku, tukatembea mpaka kufika majira ya saa 6 usiku. Kwenye milima tuliweza kukutana pia na jino la yule mtoto kwenye mlima mmoja unaitwa mlima wa Nyamatara. Kwa kweli tulikuta mashimo marefu sana ambayo fisi wanajificha mle, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kumpata fisi hata mmoja, ila tulibahatika kupata bukta ya mtoto pamoja na shati.
Ni kwamba dada wa Emmanuel Michael aitwaye Mary Michael ambaye ana umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Mwangika, alikwenda mtoni kwa ajili ya kuwaogesha wadogo zake watano, akiwepo na huyu ambaye alichukuliwa na fisi. Ndipo ghafla alitokea fisi mkubwa na kuanza kufanya shambulizi kwa yule mtoto mdogo aitwaye Emmanuel Michael. Jitihada za huyo binti kutaka kuwaokoa wadogo zake zilishindikana, kwani huyo fisi alikuwa na nguvu nyingi, kwa hiyo aliwazidi nguvu, akabaki ameng'ang'ania mkono wa yule mtoto Emmanuel Michael, mkono wake wa kulia, huku akimvuta na kufanikiwa kutoweka naye kule porini. Wanakijiji walikusanyika na kisha taarifa zikapelekwa kituo cha polisi wilaya ya Kwimba, na jitihada sasa zinafanyika za kina tukiwashirikisha na watu wa idara ya wanyamapori kwa ajili ya kumsaka huyo fisi. Tunashirikiana na idara ya wanyamapori na jitihada za kumsaka fisi huyo zinaendelea kuhakikisha kwamba anadhibitiwa ili asiendelee kuleta madhara kwa wananchi katika eneo hilo na maeneo mengine.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.